Mtaa wa Rombo umeshuhudia makabidhiano rasmi ya kituo cha kazi kati ya Mchungaji Julius Temba aliyehamishiwa mtaa wa Simanjiro na Mchungaji Onesmo Mramba aliyehamia mtaa wa Rombo. Akizungumzia kuhusu huduma ya mchungaji anayetoka, mkurugenzi wa uwakili Amana Majengo na ATAPE ambaye pia ni mlezi wa mtaa wa Rombo alikuwa na haya ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Mchungaji Solomon Yohana, mkurugenzi wa idara ya uwakili, Amana, Majengo pamoja na chama cha ATAPE katika conference yetu ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, lakini pia mlezi wa kanda hii ya Rombo ambayo ina mitaa miwili, mtaa wa Rombo pamoja na mtaa wa Himo. Na leo kwa neema ya Mungu nimekuwa hapa Rombo nikiwa na huduma ya kushuhudia mapokezi ya mchungaji mpya, lakini wakati huo huo pia tukimuaga mchungaji aliyekuwa hapa. Mchungaji aliyekuwa hapa ni mchungaji Julius Temba ambaye amehudumu hapa kwa muda wa miaka 6 na miezi takriban mitatu minne hivi. Ana leo kwa neema ya Mungu ameitwa tena kwa ajili ya kazi upande mwingine wa kazi katika conference yetu kule Simanjiro, na leo tulikuwa tunamuaga rasmi tukishangilia kwa mambo makubwa na mazuri ambayo ameyafanya hapa, akiacha alama ya ujenzi wa makanisa, akiacha alama ya kubatiza watu. Lakini jambo kubwa ambalo limekuwa ni la tofauti sana, mchungaji Temba anaondoka hapa akiacha huduma kubwa sana ya kimtandao, akiacha huduma kubwa ya kimtandao ambayo imefanyika kuwa baraka kwa eneo hili la Rombo pamoja na conference yetu kwa ujumla. Lakini wakati huo pia tulikuwa tunamkaribisha hapa mchungaji Onesmo Mramba. Onesmo Mramba ameitwa tena kuja kuhudumu katika mtaa huu wa Rombo, na hivyo tumefanya makabidhiano siku ya leo. Amepokelewa vizuri, akipewa maneno ya kumkaribisha na wazee wa kanisa na washiriki wakiahidi ushirikiano mkubwa, lakini pia wakiahidi kumwombea. Na hata hivyo mchungaji Onesmo amepata nafasi ya kutoa mwelekeo wa mtaa, namna ambavyo unapaswa kutembea. Na hata leo ameshaanza majukumu, atakuwa na vikao na mabaraza ya kanisa na kadhalika. Lakini pia ameshapitia maeneo yake ya kazi, na hivyo ninaamini kwamba uwepo wake hapa utakuwa wa baraka, lakini pia sehemu kubwa ambayo kazi imefanyika ataichukua tena kwa nguvu mpya kwa ajili ya kuipeleka mbele. Vinginevyo niwashukuru sana watu wa Rombo kwa kukaa na mchungaji Temba vizuri, lakini pia niwashukuru kwa kuwa tayari kumpokea mchungaji mwingine na wako tayari pia kufanya kazi pamoja naye. Ninawatakia heri na baraka katika mianzo hii ya kazi wakiwa na mchungaji mgeni, na naamini kwamba itafanyika kwa baraka kwao, lakini pia kazi ya Mungu itaenda kwa kasi kubwa zaidi. Mungu awabariki sana watu wa Rombo, lakini Mungu awabariki wana NETC, Mungu awabariki Tanzania, na Mungu alibariki kanisa lake. Bwana awabariki sana.
Amen.
Aidha, Mchungaji Onesmo Mramba ambaye amehamia mtaa wa Rombo alitoa shukrani zake za dhati kwa mapokezi mazuri aliyoyaona.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Onesmo Mramba, ambaye ni mchungaji ninayekuja kama mchungaji mgeni katika mtaa wa Rombo, ambaye pia anapokea kijiti kutoka kwa mchungaji mtangulizi Mchungaji Julius Temba. Katika tarehe ya leo tumeweza kuwa na zoezi zuri la makabidhiano katika kanisa la Tarakea, ambapo Mchungaji Solomon Yohana, mkurugenzi wa uwakili, amekuwa hapa kwa niaba ya ofisi kwa ajili ya kutukabidhi na kusimamia makabidhiano au zoezi hilo kwa ujumla wake. Na zoezi limeenda vizuri, kwa ibada imefanyika vizuri, washiriki wamepokea huduma hiyo vizuri, na katika mwanzo huu ninaona matumaini makubwa ya kusukuma kazi hii na kuendeleza kila ambacho kimefanyika na mchungaji mtangulizi ambaye anaondoka sasa, Mchungaji Temba. Na nimefika hapa siku kadhaa zilizopita, na nashukuru sana ushirikiano mzuri ambao nimeupokea kutoka kwa Mchungaji Julius Temba, ambaye alinitembeza katika makanisa na makundi mbalimbali ya mtaa wa Rombo. Nilichokigundua kwa haraka ni kwamba mtaa ni mkubwa na kazi ya injili inayoendelea hapa imefanyika kazi kubwa. Nina kazi kubwa ya kusukuma gurudumu hili mbele na kuvaa viatu vya Mchungaji Temba katika injili, lakini katika miradi ambayo ameanzisha.
Nimefurahi kukutana na washiriki ambao wana ari kubwa ya kusukuma Injili, washiriki ambao wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninaamini kwa neema ya Mungu kazi hii walioianzisha tutaisogeza na kuifikisha mahali na kuandaa watu wengi sana wa Rombo kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Naomba tuendelee kuombeana na tuendelee kupokea ushirikiano kwa kila mtu kwa njia ya ufadhili au njia nyingine, kwa sababu miradi ni mingi, ili mtaa wa Rombo uweze kupiga hatua zaidi na uweze kufikia makusudi ya kuwa na washiriki wengi na makanisa kila mahali, maana Rombo bado ni mtaa ambao tunauita maeneo mapya ya Injili. Mungu awabariki na Mungu awabariki mtaa wa Rombo.